Serikali haioni sasa iko haja ya hawa wastaafu kwenda kuwafanya uhakiki kwenye ngazi ya halmashauri, kwenye kata na vijiji. Na kama mwanzo nilivyosema, naishukuru serikali imeweza sasa walau wamesema wanao mpango sasa wa kufanya wastaafu wetu wanahakikiwa kwenye ngazi ya halmashauri. Lakini sio hivyo tu, wamesema wanakwenda mbali zaidi, wanaona namna ambavyo wanaweza wakafanya wastaafu wetu wajihakiki kwa njia ya electronic. Kwa hii itakuwa ni habari njema, watatumia simu zao kule waliko. Lakini tamani pia kujua, kwa sababu wako watu wazima, wagonjwa ambao halmashauri ili kuzifikia ni zaidi ya kilomita 100. Hawa nao kwa hatua ya sasa, wakati huo mpango huo wa serikali unaendelea kutafakari namna mzuri ya kuwafikia kwa njia ya elektroniki unaendelea kufanyika. Hawakuona ni muhimu sasa walau kuwatumia watendaji wa kata na vijiji? Na kama umeona ambao wamekubaliana na mimi kwamba kwa kweli ni jambo jema, lakini kwa sababu ule mpango ambao utakwenda kidigitali uko moto moto, wao wameona kwamba ni vizuri wausukume huo ufike mwisho ili wastaafu waweze kujihakiki kule waliko. Kwa hiyo ni jambo jema, na hii si tu kwa ustawi wa Nachingwea, ni Tanzania mzima, kwa sababu wastaafu wako, wastaafu walioitumikia Tanzania kwa moyo mmoja, wamefanya kazi kubwa, na kwa kweli wanahitaji heshima, wanahitaji kukumbukwa pia.
Ni kweli, ni kweli. Tunakwenda majimboni sasa baada ya bunge kuahirishwa leo. Unadhani lakini pia mnakabiliana na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ni Novemba 27. Mwezi huu manake nini hamasa, lakini pia nini cha kwamba wananchi wa Nachingwea kwa upande wako?
Kwanza sisi kwenye jimbo letu la Nachingwea tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi. Hata kama tungekuwa kesho ni uchaguzi, sisi tuko tayari, tumejiandaa vya kutosha.
Ndio, ni kweli. Ndio. Ndio.
Na ukizingatia mimi ni mbunge ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tayari tumejiandaa vya kutosha na tunao wagombea imara.
Ni kweli.
Tumeweka makada wazuri ambao watakwenda kuchochea shughuli za maendeleo za watu wetu. Kwa hiyo hatuna mashaka, tumejiandaa vizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Na sasa pengine Mheshimiwa Chinguile, nafikiri ni mengi ambayo tumeyazungumza huko nyuma, lakini pia nataka nisisitize hapa. Mmejadili mambo mengi sana bungeni kwa wiki hizi mbili, lakini mengi kwamba pia ni swala zima la mpango wa muda mrefu wa taifa. Nini labda dira kwa wananchi wa Nachingwea hasa kwenye hizi huduma za kijamii? Tafadhali sana tupange kwa.
Mpango huu ambao tuliujadili kwa muda wa wiki mbili, mpango ni mzuri. Na niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakuna eneo ambalo ameacha kuligusa. Na unaona mpango una mwanga wa kuiona Tanzania inatoka kutoka hapa ilipo sasa hivi kwenda eneo la mbele. Kwa hiyo sio tu kwa Nachingwea, ni Tanzania mzima. Mheshimiwa Rais ameendelea kugusa kila eneo kwenye maeneo ya miundombinu, mpango umeeleza ni namna gani. Lakini kizuri zaidi, waziri wa mipango na uwekezaji, umeona wakati anawasilisha bajeti yake amejikita zaidi kuhakikisha miradi ile mikubwa ya kimkakati ambayo inakwenda sasa kutoa fursa kwa Tanzania kuendelea kupata kipato kikubwa zaidi. Hii sasa ndio inakwenda kutekelezwa kwa kipindi hiki.
Okay. Labda la mwisho la kuombea wanachingwea kwa niaba ya labda pengine kwa Mheshimiwa Rais na kumwambia yote ile kama sauti ya wanachingwea. Tumalizie kwa hapo.
Sisi kama wana Nachingwea, na nazungumza hii kwa niaba ya wana Nachingwea, sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Yako mengi na makubwa aliyotufanyia ambayo hatukuwahi kutegemea. Na tutamuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba tunamuunga mkono kwanza kwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na hatimaye tunasubiri uchaguzi wa mwakani. Sisi Nachingwea tumekubaliana na Lindi kwa ujumla tumekubaliana, mwakani tunaondoka na Mama Samia.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Yes.